Wageni wanne wa Mheshimiwa Stephen Byabato, Naibu Waziri wa Nishati kutoka Bukoba mkoani Kagera, ambao ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana wa Kitanzania shujaa aliyejitolea. Haya, asanteni sana Waheshimiwa wabunge, asanteni sana, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nisome maelezo kuhusu yeye. Huyu ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana shujaa wa Kitanzania aliyejitolea kuokoa wahanga wa ajali ya shirika la ndege la Precision. Naye ameambatana na ndugu Shaban Mkungilo ambaye ni sergeant wa jeshi la zima moto, lakini pia yupo mchungaji Peter Barnaba, yupo pia ndugu Godfrey Mwenezi. Karibuni sana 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 bungeni na tukushukuru kijana wetu kwa kazi nzuri ulioifanya. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea, lakini lazima tutambue juhudi za kijana huyu zilizofanyika, lakini pia na yeye natambua wazi kwamba amekuja hapa kwa niaba ya kundi kubwa la wavuvi walioshiriki katika zoezi la kuokoa wahanga hawa na pia kusaidia kutoa miili ya marehemu ambao wao hawakubahatika. Kwa hiyo tunakushukuru sana kijana wetu, lakini pia tunapokushukuru wewe, tunawashukuru pia wale ambao walikuokoa wewe kutoka kwenye ndege baada ya kuzimia, nao tunawashukuru sana, na pia tunawashukuru wavuvi wote na wananchi wote kwa kweli waliokuwa eneo hilo la karibu ambao walitoa msaada wa haraka kabla vyombo vyetu vya uokozi havijafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wote wa maeneo hayo ambao walishiriki katika zoezi hili. Na vivyo hivyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya katika zoezi zima lililotokea baada ya ajali hii kutokea. Na kwa muktadha huo huo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu namna ambavyo alienda kwenye eneo hilo kwa haraka na yeye kwenda kujionea kule namna ambavyo walikuwa wakifanya hiyo kazi, lakini pia kuwashukuru wananchi kwa kazi nzuri walioifanya. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo naye alizichukua, ikiwa ni pamoja na kuagiza kwamba kijana huyu Majaliwa Jackson aweze kuingia kwenye jeshi la zimamoto na hivyo awe anasaidia. Akishapata mafunzo sasa, nadhani atapangiwa kitengo maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua. Sasa tunawashukuru, mnaweza kuketi. Lakini pia pamoja na mambo mengine tunampongeza mama mzazi wa Majaliwa Jackson kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kumlea kijana huyu katika hali ya kumpa ujasiri na kujiamini. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri pamoja na mazingira alionayo. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawaleta kwenu wageni wengine wa waheshimiwa wabunge. Tunao wageni 11 wa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ambaye ni waziri wa madini, na hawa ni wapiga kura wake kutoka jimboni kwake Bukombe. Karibuni sana. Tunao wageni 21 wa Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ambao ni wanakwaya wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Mburahati jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao pia wageni watano wa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, naibu waziri wa madini, ambao ni viongozi wa CCM kutoka Longido mkoani Arusha. Karibuni sana. Tunao pia wageni wawili wa Mheshimiwa Justin Nyamoga ambao ni wapiga kura wake kutoka Kilolo mkoa wa Iringa. Karibuni sana.
Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Mariam Omar ambaye ni wifi yake kutoka Konde Kaskazini Pemba. Karibu sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Mwana Hamis Kasim Saidi ambao ni watoto wake kutoka Zanzibar. Karibuni sana. Tunao wageni wanne wa Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani ambao ni viongozi wa CCM wilaya kutoka Chato mkoa wa Geita. Karibu sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Lois Kwezi ambao ni wadogo zake kutoka Nzega mkoa wa Tabora. Karibuni sana. Tunao pia wageni tisa wa Mheshimiwa Cecil Mwambe ambao ni wenye viti wa Umoja wa Walimu Wakuu mkoa wa Mtwara. Karibuni sana. Tunao pia wageni 38 wa Mheshimiwa Japhet Asunga ambao ni viongozi wa UVCCM tawi la SUA mkoa wa Morogoro. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Vita Kawawa ambao ni walimu kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima ambao ni wapiga kura wake kutoka Mabwepande jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao pia wageni sita wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni wana maombi kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni 14 wa Mheshimiwa Maimuna Mtanda ambao ni walimu wakuu kutoka Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao pia wageni 19 wa Mheshimiwa Salim Hasham ambao ni watendaji wa kata na afisa utumishi kutoka Ulanga mkoa wa Morogoro. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, hao ndio wageni tulionao bungeni leo. Sasa kabla hatujaendelea na ratiba yetu, tunalo tangazo lingine. Waheshimiwa wabunge, tangazo hili linatoka kwangu na linahusu kuanzishwa kwa Bunge Bonanza. Waheshimiwa wabunge, tumekuwa tukishiriki mabonanza ya taasisi mbalimbali ambazo huwa zinakuja kushirikiana na wabunge lakini pia watumishi wa bunge, na sasa tunaanzisha bonanza la kwetu kama bunge. Kwa hiyo itakuwa ni Bunge Bonanza, na hili haliondoi uwepo wa yale mabonanza mengine ya taasisi, lakini bunge kama bunge tutakuwa na bonanza, na bonanza hili tofauti na hayo mabonanza mengine litakuwa linahusisha wabunge wote, wabunge wote, na sio wabunge tu wana michezo, lakini pia litakuwa linahusisha watumishi wote. Sasa tunaposema wote ni kwamba kila wabunge watasema mchezo gani wanaoumudu wao. Ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Mkuchika naye atasema yeye anaweza mchezo gani. Mheshimiwa Lukuvi naye atasema anaweza mchezo gani. Kwa hiyo siku hiyo ya bonanza wote tulioko humu ndani na ambao hawapo wote tutakuwa viwanjani, kila mtu akicheza mchezo ule ambao anatakiwa kucheza, na vivyo hivyo kwa watumishi itakuwa ni watumishi.